Wanamtambulisha sponsor kwenye jezi yao hapa kifuani. Huyo sponsor haiwezi kutoa pesa ndogo ambayo nyinyi mnafikiria zaidi ya B3, B4 na kuendelea. Wana uwezo wa kuingiza, manake pale zaidi ya bilioni 15 mpaka 16 zinaingia. Hiyo ninazungumzia kwa msimu huu mmoja. Hiyo ni katika hali ya kawaida ambayo sisi tunaiona. Bado mikataba mingine midogo midogo ambayo klabu ya Simba huwa wanaingia tunaona, ambao naamini na uwezo wa kuingiza. Hiyo ni katika eneo hilo tu dogo. Kutoka hapo rudi kwenye maeneo mengine sasa. Mwekezaji wa klabu ambaye tunasema ndo mdhamini wa klabu ana pesa yake ambayo aliwekeza, kama mnakumbuka zile B20. Nakumbuka kwa mujibu wa ufafanuzi, Simba wanachukua kila msimu kwenye ile pesa kuendeshea klabu majukumu ya klabu. Maana yake ile ni pesa ambayo inatakiwa ingie kwenye akaunti ya klabu ya Simba zile 20, si ndio?
Yeah. Yes, yeah.
Tukipiga calculation ya haraka, ile pesa ikiingia ndani ya klabu ya Simba tunahesabu ni mali yao. Maana yake ukisogeza inaweza kafika hata bilioni 16 mpaka kuelekea 17 inaelekea 18. Si ndio? Turudi. Kama ni kweli unasema Mo Dewji yeye ndo mdhamini wa klabu na ana bidhaa zake kila sehemu alipoweka, si ndio? Labda kupitia zile bidhaa zake anaingizia class ya kiasi fulani Simba, inafika mpaka bilioni 19. Hiyo hesabu yangu ya haraka kwamba klabu inatakiwa iingize bilioni 19 kwa msimu huu mmoja, si ndio?
Mmoja. Yes.
Bilioni kupitia mikataba iwe kwenye akaunti ya Simba.
19. Yes.
Bilioni 19 ukiingiza kwa msimu mmoja, msimu ukianza klabu ina jeuri ya kwenda sokoni kusajili.
Mchezaji wanaomtaka ambaye anakidhi vigezo.
Trust me, ina uwezo wa kwenda kusajili sokoni.
Wana
Simple and clear. Sababu kama Mo ana uwezo wa kutoa bilioni 12 za usajili na Simba ikaanza kusajili wachezaji na wataka, klabu imemaliza msimu ina bilioni 19. Si ndio? Toa harakati za uendeshaji. Je, klabu kwa msimu mmoja inaweza kajiendesha zaidi ya bilioni 9 mpaka 10? Si ndio? Kwa sababu kwa asilimia kubwa tunarudi sasa kwenye mikataba ya wachezaji na klabu, labda klabu ndio ilipe mishahara ya wachezaji. Lakini ukirudi katika uhalisia utagundua mdhamini ndio analipa sana mishahara wachezaji. Na ndio maana mara nyingi ukisikia akinuna, mami kuna posho mishahara imechelewa.
nimeshaelewa.
Umeelewa? Kwa hiyo ukiji kwenye uhalisia wa klabu namna ambazo zinajiendesha hizi za Simba, Yanga, licha ya kuwa na brandi, kuwa na watu wengi, makampuni yanatumia faida ya wao kuwa na watu wengi kutangaza bidhaa zao na klabu ipate pesa. Lakini kinachotokea kwenye uendeshaji utagundua hakuna uwazi wa matumizi ya pesa ambayo yanaweza akanyoka kabisa watu wakajua kwamba hii pesa ilitumika A, B, C, D. Utagundua tu hapa ilikuwa ni mshahara wa wachezaji. Je, hiyo pesa imetoka wapi? Mwisho wa siku ndo ile utaona mwisho wa msimu anakuja hapa Mo Dewji atakaa
Naendesha kwa hasara Simba.
atasema mimi nilitoa mpaka bilioni 22 tu, yani nje ya ile pesa niliyowekeza.
Atataja. Na alitaja.
Utamkatalia
Kwa sababu kama alitaja bilioni 20, akaja akaweka bilioni 22, akaja akaweka bilioni 45, ikawa 67, baadaye hadi zikafika 87.
87, si ndio?
Wanakuja kujiuliza hizo fedha zote alizokuwa anaziweka klabu wao kwa upande wa wadhamini wengine, wao wamefanya nini?
Yes, ndio nilikuwa nakizungumza.
Pesa zao zimetumika vipi?
Nyie pesa zenu zimetumika vipi? Basi mtuambie akaunti na kiasi fulani na project fulani tunatengeneza.
Na hiyo project hatuoni.
Na leo tukiulizana akaunti ya Simba ina pesa?
Sasa uwezi, kwa sababu
Yaani sasa hapo katika hali, kwa sababu mimi kama inafika mahala, ndugu zangu, tuwe wa kweli kabisa. Kama inafika mahala ukisikia tu Mo amejitenga, kuna hali ambayo inatokea ndani ya klabu, watu wanaanza kulalamika.
kabisa lazima arudi kwenye mabakuli.
Sasa hivi pesa sijui hamna ndani ya klabu, mara si imepanda imeshuka. Mo akirudi utasikia, sasa hivi timu mbona imetengamaa, bosi amerudi. Sasa je, klabu imejiwekea mfumo gani wa kujiendesha? Kwa sababu mimi miongoni mwa vitu ambavyo labda watu hawajui, miongoni mwa vitu ambavyo ukisikia klabu ina kwenye hisa ina 51, moja kati ya vitu ambavyo vinategemea kama msingi wa uingizaji wa pesa wa hizo hisa 51 ni kutumia brand ya klabu vizuri kupata hizo hisa. Manake mategemeo makubwa kupitia brand ya klabu ya Simba plus hao wanachama ambao hivi sasa hawajiwekea mifumo mizuri ya kujisajili wapate pesa nyingi kupitia kulipia kadi, wana uwezo wa kuingiza pesa nyingi kuliko mdhamini mkuu kwa mwaka. Ndio mifumo yake ndio hii sasa. Je, mifumo ina usahihi, inafuatwa kama ilivyo, ama ndio ile tukishaingiza tu? Ndugu zangu, tuangalie bosi wetu alitukopesha mzigo, tumrudishie, tukate kipande.
Maana kama sasa hivi kwa pesa alizoweka pale haijulikani kama aliwakopesha. Mfano huu mzigo unaoingia Waanze kumlipa bosi,
Sasa bosi bana, tukurudishie cha kwako. Kwa sababu kama bosi mwisho wa siku msimu kisha anaambia kuna mzigo nilitoa tu nje ya utaratibu. Maana yake inawezekana aliwaambia kwa kuilinda klabu iendelee kubaki kwenye, yes, tusipate aibu, tutajua sisi tunamalizanaje, kwa sababu mimi niko ndani ya klabu.
tusipate aibu
Ndugu zangu, tutaweka hata mabango kwenye jezi tumalizane. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nahisi kwenye mifumo ya vilabu vyetu namna gani hizo pesa zinazoingia na zinazotumika ili klabu ibaki kuwa na msuli wa kipesa, naona kuna changamoto. Lakini kwa level ya klabu, yes, lakini kwa level ya klabu ilipofika, Simba imefika kwenye level ya juu sana ambapo naamini inaweza kasaini madili makubwa zaidi kuliko hata dili ambayo wanasaini, kwa sababu moja, wameshajitambulisha Afrika; mbili, ni klabu ambayo kwenye ufuatiliaji hivi sasa iko kipaumbele sana.
hapo katika eneo la uendeshaji zaidi hata haya ambayo tunaona inafuatiliwa zaidi mitandaoni kuliko klabu yoyote hapa Afrika Mashariki na Kati
Nafikiri Afrika Mashariki, yes, juzi ilitoka takwimu ndio miongoni mwa klabu ambayo kwa ukanda wa Afrika Mashariki inawafuatiliwa na watu wengi na ina mvuto.
sana.
Kwa hiyo hatuwezi kukataa timu yoyote ambayo ina mvuto na inafuatiliwa sana, watu lazima waweke pesa.
Watu wanaweka pesa
Kwa hiyo Simba walipofika, wamefika level ya juu sana kwa sasa kwa ukanda wa Afrika Mashariki. Kilichobaki ni usimamizi mzuri wa viongozi ambao wako ndani ya klabu kuhakikisha kwamba klabu inakuwa na yenyewe at least na msingi wa uendeshaji kupitia pesa ya mikataba, lakini pia nafasi ya mwekezaji inabaki pale pale. Na kama watafuata hii misingi, wanampunguzia pia mzigo mwekezaji.
mzigo, yani hata hizi sauti ambazo huwa zinatoka kwa mwekezaji kwamba basi kiasi fulani cha fedha hiki na baada ya hapo nikaweka hii nikafanya kile, kuendesha Simba ni naendesha kwa hasara, hawezi kukataa kwa sababu kama akitoka hivyo kuzungumza mimi hela anazitoa mpaka anajikamua.
Yes, zitapungua. Sala, yes. Zitapungua.
Kwa sababu kwenye hisa pale kuna asilimia 49 ambapo ni bilioni 20 aliweka. Baada ya hapo ameendelea kuweka pesa.
Anaendelea kuweka pesa.
Lakini kila baada ya mwaka mmoja msimu unavyoisha unavyoanza anaongeza pesa za usajili. Kuna wakati aliweka bilioni 3 alisema, msimu ulioisha huu aliweka bilioni 7.
7.
Alizungumza hilo, lakini kwa awamu hii kwa taarifa zilizopo ameweka bilioni 12 za usajili.
Umeona kazi hiyo? Kadi mwaka unavyozidi kwenda anapanda.
Sasa klabu inapata pesa. Je, hela ya klabu ina fedha za klabu zinasaidia vipi majukumu mengine kuhakikisha pia kuondoa hiyo crisis ambayo inatokea?
Ambazo yani vyanzo vya klabu kuingiza pesa. Inatokea kwa sababu mtu ataniambia labda matumizi ya uendeshaji wa klabu ilishai kuwekwa bayana, pesa ambayo iliwekwa kipindi kile na Mo Dewji inatumika kwa ajili ya uendeshaji wa klabu. Hizi kambi ndogo ndogo tunazoona maandalizi ya michezo, ndio hiyo pesa inaendesha, si ndio? Lakini ukitoa hapo ni kweli bilioni 19 ndio Simba inajiendesha kwa msimu mzima, na hiyo pesa yote inaisha tu.
Pesa nyingi sana hizo.
Yaani hiyo sisi mimi ni hesabu ndogo tu ya haraka, pesa yote tu inaisha kwa wakati mmoja. Umeelewa? Kwa hiyo kuna yes, transparency lazima.
Kwa hapo lazima kwanza uwazi uwepo, transparency, kwamba bwana hii pesa imetumika, tumepata kiasi fulani, tumetumia 1 2 3 4 5.
Yes. 4. Yeah, watu lazima wafahamu kwamba hii pesa imetumika katika eneo ABC, kama tulikuwa na deni hapa tumerudisha. Ndugu zangu, club tunaendesha kupitia njia hii ABC ili kupunguza hizi za mwekezaji anaibuka anasema bilioni 22 zimetumika. Wakati ukienda sasa, ili swali mwa David ni baada ya kusema hicho nimekumbuka kitu kwamba Simba utaambiwa bajeti ya mwaka, mapato na matumizi, klabu imetumia labda bilioni 22. Umeelewa? Klabu imetumia, lakini ukiangalia kwenye hiyo bilioni 22, Mwakis akikwambia mimi hela nilizotoa kwenye hiyo bilioni 22, unaweza kufumba mdomo hivi.
Bilioni 22.
Sasa hizi zote katoa mwekezaji, ndugu zangu, sisi nguvu tunapata wapi ya kuongea upande wa klabu?
Hawezi kuongea. Wewe kwanza umeshawahi kusikia klabu wanaongea?
Inabidi tuwe pole. Hauwezi kuongea.
Zaidi utasikia tu ni wanaanzisha tu vuguvugu huko chini kwa wanachama, bana nendeni mkaongee na vyombo vya habari, bana Mo atoe pesa.
Vuguvugu, alafu mambo mwisho wa siku mambo yanapoa.
Mkamtie pressure ili atoe pesa na mambo kama hayo.
Unaelewa? Umeona?
Lakini hizi fedha ambazo zinaingia kwenye klabu, ninyi mnamsaidiaje mwekezaji ili kuhakikisha mnaendesha klabu in proper way, kwamba tunamtaka mchezaji fulani, isiwe kigezo si kumpata mchezaji fulani kwenye timu fulani.
Mnasaidiaje? Yes. Club.
Bilioni 5 isiwe kigezo cha sisi kushindwa kumsajili mchezaji fulani.
Kumtaja mchezaji. Yes.
Mamelodi Sundowns wale pale Marcelo Allende bilioni 5 bilioni 6, si ndio? Lakini Simba kwa hela ambazo anakuwa anazipata hawashindwi kumpata mchezaji wa bilioni 2. Na ukipata mchezaji wa bilioni 2 ni one of the top player,
Unajua kabisa kabisa.
level ya juu kabisa ushindani.
Na hapo umecompare kwa vitu viwili. Mamelodi wao timu yao ni ya mmiliki mtu mmoja. Unaona kama hivyo Azam. Azam pale leo huwezi ukaanza kukaa eti unahoji klabu inaingiza nini, mikataba imekaa vipi, si sababu huyo mwenyewe ndio mwenye mikataba yake na pesa zote zinaingia kwake, inajulikana sababu ndio mwenye klabu. Hizi timu za wanachama, maana yake wanachama ndio wamiliki wa timu. Wewe mmiliki wa timu, kinachoingia kwako mapato na matumizi, kumpunguzia mzigo mwekezaji unafanya nini? Na tunaona unasaini mikataba. Hilo ndio swali la msingi ambalo unaweza ukajiuliza, majibu yake yanaweza kuwa magumu, kwa sababu inasikitisha kuona mimi mwisho wa msimu mwekezaji anakuja anatoka hadharani analalamika kwamba mimi natoa hela.
Analalamika, hafurahii, analalamika. Yaani msemaji hafurahii msimu mzuri na faida alizozipata, analalamikia hasara.
Yes, na kukumbusha, unakumbuka kauli ya Isa Masud ambaye yuko pale kama mjumbe.
Mjumbe wa bodi.
Unakumbuka wakati sakasaka lile limeanza, sekeseke fulani lilianza, alichokiongea kwenye media, bwana Mo anadaa mpaka hela za anadai.
Mwato hela. Anadai hela ya viatu.
Sasa maana yake sasa wachezaji wakitaka hata viatu vya kutembelea hapa na pale hadi apigiwe simu bosi.